Watu watano wameuawa kikatili katika tukio lililotokea katika kitongoji cha Mtakuja, kijiji cha Mwanzugi, wilaya ya Urambo, mkoani Tabora, na kufanya idadi ya watu waliouawa katika kipindi cha wiki mbili kufikia watu 17. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi Hamisi Selemani Isa, amesema watu wawili kati yao ni mume na mke waliouawa kwa kukatwakatwa mapanga, ambapo watatu wameuawa na wananchi wenye hasira kwa kuhisiwa kuhusika na mauaji hayo. Tujiunge na Nico Mwaibale kwa taarifa kamili.
Ni taarifa za kusikitisha japo sio ngeni masikioni mwa wakazi wa mkoa wa Tabora ambao wamezoea kusikia ama kuona matukio ya mauaji yakitokea katika maeneo yao karibu kila siku ya Mungu. Tukio la Mwanzugi lilianza kwa mwanamke Kashinde Majebele ambaye aliuawa kwa kukatwakatwa mapanga, na baadaye wauaji hao walienda kijiji cha jirani cha Kamgembia na kumuua Shija Madobo ambaye ni mume wa marehemu huyo. Kwa mujibu wa taarifa za polisi mkoani Tabora, wauaji hao akiwemo mtoto wa marehemu hao Charles Shija, kabla hawajatoweka walizingirwa na wananchi wenye hasira ambao waliwashambulia kwa kipigo na kisha kuwachoma moto hadi kufa.
Na polisi wakati wameenda eneo la tukio, kilichofanyika pale kwenye kijiji kile, wakati wanajaribu kumuokoa huyu Hamisi Kingamkono, kuna baadhi ya watu wamekamatwa katika kijiji cha Azimio. Watu waliokamatwa ni Paulo Maduka, mwingine aliyekamatwa anaitwa William Seni, na mwingine aliyekuwa amekamatwa anaitwa Zungu Ng'wandu. Hawa pia wanahojiwa kwa tukio la kujichukulia sheria mkononi kwa ajili ya kuwachoma wale watuhumiwa wengine.
Kamanda Isa amesema karibu kila siku kuna tukio ama matukio ya mauaji katika mkoa wa Tabora.
Ni takriban siku 15 kwa data za mauaji yanayotokana na imani ya kishirikina, kulipiza kisasi, wivu wa kimapenzi, kuwania mali, takribani watu 17 wamepoteza maisha kwa mauaji hayo. Ni kipindi kifupi sana. Kwa hali kama hiyo, tunawaomba wadau wengine ambao wanaweza kusaidia kurejesha mioyo ya wananchi wa Tabora katika kuwa na imani. Tunawaomba wote kwa pamoja tushirikiane.
Katika hotuba yake iliyosomwa kwa niaba yake na kaimu katibu tawala wa mkoa wa Tabora Steven Bushiri, mkuu wa mkoa wa Tabora Ludoviki Mwananzila amelipongeza jeshi la polisi mkoani Tabora kwa jitihada zake za kupambana na uhalifu na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa wa mauaji na wale wa ukatili dhidi ya watu wenye ualbino.
Na waomba waongeze juhudi katika kupambana na vitendo hivi haramu ambavyo vinachafua jina zuri la nchi yetu na jina zuri la taifa letu na kukosesha uhuru wa kuishi kwa watu wenye ulemavu wa ngozi.
Katika maadhimisho hayo, baadhi ya maafisa, askari na wadau mbalimbali wakiwemo waandishi wa habari wametunukiwa vyeti vya mchango wao mkubwa katika kupambana uhalifu mkoani Tabora. Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.